Habari za wakati huu mtazamaji wa Star TV. Haujambo na karibu sana katika kipindi cha Gurudumu, kipindi ambacho kama ilivyo kawaida huwa tunapata wasaa kukutana hapa na kujadili mambo kadha wa kadha. Zaidi tunajadili kuhusiana na uchumi, lakini pia tunazungumza kuhusiana na siasa, bila kusahau mambo yanayokuwa yanahusu jamii yetu. Karibu sana mtazamaji popote ambapo umeiwasha runinga yako. Na nikwambie tu kwamba leo kubwa ambalo tutalizungumza hapa ni kwamba kwa namna gani sasa vijana wa Kitanzania wanaandaliwa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Kama ambavyo tunafahamu vijana ni nyenzo muhimu sana katika ujenzi wa taifa letu. Hivyo basi tunaangalia tunawajengaje sasa ama tunawaandaa vipi vijana kwa ajili ya kulitumikia taifa letu. Hapa studio leo nimepata bahati ya kuwa na mchungaji Stefano Mchamungu. Huyu bana ni mchungaji wa kanisa la Christian Family Church lililopo hapa jijini Dar es Salaam. Nitakuwa naye hapa tukizungumza kwa kina kuhusiana na mada yetu kwa siku hii ya leo. Ninayekukaribisha na kukualika naitwa Emmanuel Mwela. Karibu sana mtazamaji, tuanze sote na mpaka pale ambapo basi nitakuwa nakupa mkono wa kwaheri ndani ya gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Pastor, kwanza kabisa Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe mtumishi wangu.
Amina. Karibu sana Star TV.
Asante mtangazaji. Ninashukuru kwa nafasi hii kuwepo Star TV. Mimi kwa majina naitwa mchungaji Stefano Mbonea wa kanisa la Christian Family Church. Liko pale Same. Tuna chuo pale cha kufundisha vijana kuhusu kuwa na maadili, kuwa viongozi bora. Hata kama walikuwa wamekuja wakiwa wameharibika, basi tunawatengeneza na wanatoka vizuri. Tuko na chuo pale.
Sawa, tutafahamu kwa kina. Lakini leo kubwa zaidi nimekualika hapa ili tuweze kuzungumza kuhusiana na kwa namna gani sasa vijana wetu wa Kitanzania tunawaandaa kwa ajili ya kuja kulitumikia taifa letu. Na pengine tungeanza kwa kufahamu, tumesikia kauli nyingi kutoka kwa watu mbalimbali. Kwako wewe, kijana unamtambua kama mtu wa aina gani?
Mimi kama mtumishi wa Mungu najua kwamba kwenye Biblia kijana ni mtu ambaye amewekwa mbele hata na maandiko.
Ndio.
Tunaposoma kitabu cha Injili, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura ile ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili kuanzia ule mstari wa 13, Biblia inamtambua kijana hivi: nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Kwa maana hiyo sasa kijana ni nani kwenye hii?
Kwa hiyo kijana ni mtu ambaye yeye sana sana hao waliotangulia kama huyu baba unayemsikia mzee, yeye anaendelea kuishia. Lakini kijana anapoanza, yeye ndiye anayechukua nafasi ya huyu na huyu mzee ili aendeshe hicho ambacho kimeanzwa na mzee. Kama tunavyoona leo ameanza baba yetu wa taifa kama Mwalimu Nyerere alipoanza, maanake kuliandaliwa na vijana. Kijana aliyefuatia ni rais wetu Mwinyi. Mwinyi alipotoka aliandaa kijana akamchukua rais wetu Mkapa. Alipotoka Mkapa aliandaa kijana mwingine akawa ni rais wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Mwisho akaandaliwa mwingine. Leo tuko na Rais Samia. Unaona wanavyopokezana. Huo ni mwendo wa kijana, kwamba kijana tukimtengeneza anakuwa kiongozi bora wa mbeleni au kwa wakati unaokuja, badala wale viongozi waliotangulia kumaliza muda wao, basi na wao wanaweza kuchukua nafasi kama wameandaliwa ili waweze kuwa viongozi bora. Hivyo ndivyo ninavyomtambua kijana kwamba ni mlezi, kiongozi wa baadaye.
Na tunamwandaaje sasa kijana wa Kitanzania ili awe mzalendo kwa taifa lake na aweze kulitumikia taifa kwa manufaa ya taifa?
Mwanadamu kwanza ameumbwa na Mungu.
Ndio.
Na kama mwanadamu ameumbwa na Mungu, ukimtengeneza wewe hutaweza. Lakini ukimtengeneza sawa na maadili ya Mungu, hapa lazima tutatoka, lazima tutatoboa. Sasa Biblia imeweka wazi kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata isahau.
Ndio.
Kwa hiyo ili tumtengeneze kijana kuwa kiongozi bora, maanake tunaanzia kuanzia kuzaliwa kwake, kukulia pale kwa wazazi, lazima apate malezi bora kutoka kwa wazazi.
Ili afikie kuwa kijana mwaminifu, ili anapoingia shuleni, maana yake kulingana na yale maadili anaweza tena kusimama katika kutii yale anayofundishwa na mwalimu. Akifundishwa na mwalimu, maana yake kwenye kukua, kumbuka akishafundishwa na mwalimu sasa anaondoka kwenye ualimu, sasa anaingia kwenye jamii kama kijana. Sasa akifika mahali pale kama kijana, ni lazima sasa alelewe. Nani wanaohusika katika kulea? Hapa mimi naliita kanisa, maana huyu mtu anaufahamu.
Kanisa.
Sasa kanisa linapata kazi ya kwamba nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa tunapomfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu, maanake anakuwa na maadili ya kimungu. Maana tumemtengeneza kwa mpango wa nani? Wa Mungu, sawa na uumbaji. Maana tumempokea neno kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatafanya nini? Hata isahau.
Sawa, umezungumza vyema Pastor kuhusiana na kwamba kanisa pia mnao wajibu wa kuwalea hawa vijana. Na labda ningeweza kufahamu mbinu zipi ama njia zipi ambazo mnazitumia kwa ajili ya kuwalea hawa vijana ili wawe wazalendo kwa taifa.
Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, kwa sababu Mungu alipotupa mwelekeo kupitia maneno matakatifu. Sisi kama Wakristo tunatumia Biblia. Wako ndugu zetu Waislamu wanatumia msahafu. Yote yale ni matengenezo ambayo Mungu ametupa kwamba mkitumia njia hii hawa watu mtawatengeneza wafikie mahali ambapo shetani aliye mharibifu wa kazi ya Mungu asiwaharibu watu wakawa na tabia mbaya, na wakiwa na tabia mbaya ndio watakuwa viongozi wasio sawa, watakuwa viongozi alimradi tu. Lakini kumbe viongozi bora wanahitajika wajengwe katika neno la Mungu. Ndio maana kwenye mada tulianzia kwamba mzazi amlee katika njia ipasayo. Akitoka hapo mwalimu naye amlee katika njia ipasayo. Lakini mwalimu atamleaje katika njia ipasayo? Lazima huyu mwalimu ashirikiane na mzazi. Leo tumeshindwa kushirikiana, kwa hivyo tunashindwa kuwatengeneza wafikie mahali. Lakini pamoja na hayo,
Pengine Pastor, wazazi wameshindwa kuwa na ushiriki kwenu ninyi kama viongozi wa dini?
wazazi hawana nafasi ya kuzuia, kwa sababu kwenye kuingia kwenye mambo ya kimungu ni hiari ya nini? Ya mtu. Kwa sababu hapo amekuwa na ufahamu wa kutambua jema na nini?
Na baya.
Na baya. Ndio maana anajua hili nikifanya ni jema, hili si jema. Kwa hiyo ana maamuzi ya kufanya nje ya mzazi. Kwa hiyo hapo mzazi hata asipokuwepo na ushirika hapa, hapana sababu ya kuwa. Sababu ni mwalimu na mzazi. Mimi hapa mchungaji, mimi nina share na serikali. Kwa nini nina share na serikali? Serikali ni mamlaka na kanisa ni mamlaka. Kumbuka sasa, kama ni mamlaka kwenye kanisa na kwenye serikali ni mamlaka, lakini uzazi na mwalimu ni uongozi.
Sawa, tufahamu kwa hawa vijana ambao tayari mmeshawapokea wapo kanisani kwenu, mbinu mnazotumia kuhakikisha kwamba mnawafundisha na kuwaelekeza uzalendo kwa taifa.
Cha kwanza, ili tuende sawa kwenye kitabu cha Zaburi ya 119. Kwenye Zaburi 119 mstari wa 9, Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akilifuata neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo tunamfundisha habari ya kutii na kulifuata neno la Mungu linapoleta maelekezo, kwa sababu neno la maadili, neno la Mungu ni daraja ya maadili. Maana yake hata Yesu tunaona vile kwamba amelelewa akawapendeza Mungu na wanadamu. Kwa mtu aliyelelewa katika neno la Mungu sahihi, maana yake lazima atawapendeza wanadamu na atampendeza nani? Mungu. Hata kwenye jamii atakuwa msaada. Kwa nini? Kila neno atakalolisema kwake litakuwa limekolea chumvi, na kama limekolea chumvi litamfaa mwenye kufanya nini? Kusikia. Kwa nini? Kwa sababu katika neno la Mungu ndipo tunapojenga watu wote wapitie katika maadili.
Maadili haya mnawafundisha vijana ambao wanaingia kanisani kwenu ama pamoja na madhehebu mengine, inakuwa ni maadili ya kidini pekee ama pia pamoja na uzalendo kwa taifa?
Dini inahusiana na mwanadamu, na kama mwanadamu ni hawa wazalendo hawa ambao tunashirikiana. Kwa hiyo ni lazima kama Biblia asema mtu asiye na Mungu Yaani anayependa ndugu, anayependa jamaa ana Mungu. Maanake asiyependa wakwao, maanake hana nani? Hana umungu. Kwa hiyo ni lazima kwamba si kwa dini tu kwamba ukimjua Mungu lazima utamjua mtu wa nani? Wa Mungu. Maana anayemjua Mungu sana anamjua na mwana wa Mungu. Kwa hiyo watu wote hawa tulioumbwa tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo leo ukiwa na Mungu utajua kuwafundisha wote. Kwa hiyo hatufundishi kwa sababu ni dini, bali tunafundisha kwa sababu hata Biblia kwenye kitabu cha Warumi anasema itini mamlaka imewekwa, hakuna mamlaka iliyowekwa isipotoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo serikali yote, jamii yote, maanake imewekwa na nani? Na Mungu. Ndio maana mimi kama mimi mchungaji nina wajibu kuombea serikali, viongozi wangu wa serikali, ili wasimame waweze kuifanya kazi ya Mungu aliyowapa. Maana Mungu ameiweka serikali ili imlipie Mungu kisasi kwa wale wasiotii. Ndivyo Biblia inavyosema.
Kwa mafundisho hayo sasa, Pastor, pengine unadhani vijana wa Tanzania wanaoelewa wa kutosha kuhusiana na haki na wajibu walionao katika taifa?
Kwa mtazamo wangu na utafiti wangu kulingana na ninavyokutana na wale ninaowafundisha, wengi hatuna uelewa kwa sababu elimu imekuwa ndogo. Watoa elimu madarasa yetu yamekuwa madogo.
Madarasa namna gani unayozungumzia hapo?
Yaani ina maana mahali tunapokutania na vijana kwa tumekuwa mahali padogo. Maana usipomkutania kanisani hakuna mahali pengine, usipomkutia kwenye mkutano haji kwenye mkutano. Lakini leo nini? Ndio maana tumesema tunaanzia kwa mzazi, tunakuja kwa mwalimu.
Na jitihada ambazo mnazifanya ninyi kama viongozi wa dini?
Jihata tunazozifanya sisi kama viongozi wa dini, kwa mara kwa mara tunaweka mikutano. Tunapoweka mikutano ya Injili mara kwa mara kama kule kwetu, kulingana na nafasi iliyopewa mimi, maana yake sisi tunatembea nyumba kwa nyumba kwa hilo eneo ambalo ndio mahali tulipo. Leo tutasalimia kama wapendwa, tutakuwa tumetenga muda, tunaingia ndani ya nyumba, tunasalimia, tunaongea na wazazi, tunaongea na familia. Tunapoongea, yule ambaye atakutukubali mwenye haja anasema, lakini mtoto wangu huyu haendi vizuri, mngemsaidia katika hilo. Sasa tunamtoa, tunamsaidia. Tutakuwa na wajibu sisi wa kuhakikisha anakula, analala, anavaa, anafua kwa gharama zetu kulingana na Mungu alivyotupa hiyo neema.
Lakini mwitikio wa vijana wenyewe umekuwaje?
Kwa upande ule wa kweli wanaitikia, japokuwa sio kwa wingi, kwa sababu unaona kuna mbisho, lakini tunacho kikosi kikubwa sana cha watu ambacho tumetengeneza. Leo wanasambaa kwenda kila mahali. Leo mimi namshukuru Mungu, tumekuwepo pale Same. Tulianza tukiwa wachache, lakini kila tunapotengeneza mmoja tunamwachilia akatengeneze na wengine. Leo ukifika Dodoma utatukuta tunalo kanisa pale na mahali pa kutengeneza watu kama hao. Ukitoka ukienda Mwanza tunalo kanisa pale, tunatengeneza watu kama hao. Tumefika tuko hapo Kahama tunao watu. Tabora tunaye mchungaji tuliyetengeneza leo yuko kule. Arusha yako makanisa manne pale tumetengeneza wako. Hapa Dar es Salaam tuko 11. Watu 11 tushawatengeneza na wametengeneza, na mmoja wao ni huyu ndugu yangu anayeitwa Godfrey Limo, yuko hapo Kibamba.
Sawa. Kupitia elimu hii ambayo mnazidi kuitoa katika mikoa mbalimbali, unadhani uzalendo kwa vijana katika taifa umeongezeka au umepungua?
Kwa upande wa kule kwetu
Sio kwa upande wa kule kwenu, nataka nipate taswira nzima ya vijana wa Kitanzania.
ina maana taswira nzima ya vijana wa Kitanzania, wengi tumepungukiwa na uzalendo kiukweli.
Uzalendo umepungua.
Uzalendo umepungua. Ndio maana mtu haoni uthamani wa nchi yake, haoni uthamani wa kile ambacho serikali imetengeneza. Kodi yake mwenyewe kama ana uwezo imekatwa, imechukuliwa. Kwa hiyo anaharibu bila kujua kwamba anajiharibu yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii inathibitisha kwamba uelewa wetu wa Watanzania juu ya uzalendo ni mdogo.
Kwani uzalendo tunaupimaje kwa kundi hili la vijana?
Kundi la vijana, ukitaka kujua uzalendo, hebu angalia. Maana nachukulia mfano tuko kwenye familia.
Ndio.
Familia nitafanyaje uzalendo? Hebu muangalie baba, yale maadili baba anayokuambia. Vile baba alivyovitengeneza pale nyumbani kwa faida yetu, ukiviharibu huna uzalendo, maana hujui uthamani wa baba vile alivyogharimika kwa ajili yako, ili na wewe uwe na maisha kama yalivyokuwa na nini Na maisha. Kwa hiyo leo serikali imetengeneza miundombinu, imechukua, imefanya hiki. Sasa tunapoona kwamba sasa wao badala ya kufanya kile ambacho ni cha maelewano na kuzungumza, unaharibu mali ambayo hii ilikuwa inakusaidia. Mfano ilikuwa miundombinu ilikuwa inakusaidia. Kumbuka kwamba kuna vituo vya mabasi ilikuwa imesaidia. Kumbuka kwamba mabasi ya serikali yametolewa, yangekuwa yanafaa kukusaidia. Leo ukiangamiza hapa, inaonyesha vile ambavyo uzalendo uko chini. Maana tungekuwa na uzalendo tusingeweza kufanya mambo hayo. Mimi nimezaliwa mwaka wangu huu karibu wa 68 nafikia 70. Mimi nimezaliwa mwaka 57. Mpaka leo sijawahi kuona watu kama walivyofanya mwaka huu. Mimi ndio nimeshangaa. Ndio gundua kumbe uzalendo umeshuka. Hapa kuna haja ya kurudisha uzalendo.
Lakini tunazo taasisi kama Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa nini vijana hawa hawa bado wanakosa uzalendo kwa taifa lao?
Tulipokuwa na rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alipotaka kutufundisha habari ya uzalendo, alisema kila Mtanzania ambaye anataka kufanya kazi, uwe daktari, uwe nani, Jeshi la Kujenga Taifa.
Ndio. Taifa.
Kule anafundishwa uzalendo. Kwa hiyo anapotoka kule ameiva, anajua uzalendo ni nini. Kwa hiyo hakuna mfanyakazi yoyote, awe mwandishi awe nani, wote walikuwa wamepitia wapi? Jeshi la Kujenga nini?
Taifa.
Taifa. Sasa kwa sababu limepitia kwenye Jeshi la Kujenga Taifa, maana yake kama huku walikuwa wameshindwa kwenye kanisa, walishindwa kwenye wazazi, pale ndiko anakopikwa kwenye raundi ya mwisho. Kwa hiyo saa zote ukuaji wetu wa vijana, ukuaji wetu sisi tulikuwa wazalendo. Mambo ni ya kuongea na kutengeneza.
Hata sasa tunashuhudia vijana wanamaliza kidato cha sita na wanakwenda katika Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu. Wanakaa kule takriban miezi mitatu, wanaondoka wakiwa wazalendo. Lakini kwa nini bado tunawalaumu kwamba wamekosa uzalendo vijana hawa wa Kitanzania?
Uzalendo ni kama tabia. Uzalendo ni kama tabia. Usipokuwa na uzalendo kutoka ukiwa mtoto, ukiwa mtu mzima, ukifundishwa uzalendo ukiwa mtu mzima, maana yake utakuwa umeiga, si asili yako. Kwa hiyo ukikosa mtu wa kukuchochea uzalendo, utarudi kule ulikofanya nini? Ulikotoka. Kwa hiyo kumbe leo kama tunataka kufaulu, tuanzie chini kulitengeneza taifa. Kuanzia wapi? Chini.
Chini huko nako maanisha ni wapi?
Napoanzia chini ni kwamba tangu mtoto anazaliwa,
Familia zinafeli kufanya hivi.
familia sasa hivi zimefeli. Kwa nini nasema familia zimefeli? Baba anatoka asubuhi saa 10 anaenda kazini, anarudi saa 3 usiku. Lini ataishi na mtoto amlee mwanzo? Mtoto leo amelelewa na mfanyakazi. Mfanyakazi anaogopa mtoto wa bosi asije akakatwa nini? Mshahara. Kwa hiyo hakuna malezi. Kwa hiyo anapanda kwa kulingana na malezi aliyokutana nayo na tabia aliyokutana nayo ya mlezi. Mzazi hajui.
Lakini kama tunashindwa kupata malezi kutoka kwenye familia, viongozi wa dini mpo?
Viongozi wa dini tunafanya kazi sana. Lakini napo kumbuka kwamba tunafanya kwa madaraja. Kama leo unavyopata shule hii inafaulisha, shule hii inafelisha, mpaka wazazi sasa wanajua kwamba shule hii tukienda tunafelisha. Kwa nini hawa wanafelisha? Wanafelisha kwa sababu wamewaachia uhuru watoto, wanafanya kama wanavyotaka. Hawa wakomandi wakakaa kwenye kile kitengo chao ili washike maadili. Leo niko hapa, leo nikasikiliza simu hii na wewe tunaongea, tutaelewana? Maanake sitazungumza kile kilicho. Sasa leo watoto wamefika shuleni, bado wana mambo mengine wanaendelea nayo. Hiyo elimu kweli itaingia? Maanake elimu itakuwa imekosekana kuingia kwa sababu wamechanganya. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Vipindi kama hivi vikienea, kama watu wenye vyombo vya habari wakichukua nafasi kama mnavyotuita hivi mara kwa mara, si nyie tu na vyombo vingine visimame katika hali hii, taifa letu litaenda vizuri. Maana taarifa nyingi wanavyosikia vijana ndizo zinazowavuruga na kuwafanya sasa hatutafunga. Lakini sasa tukiwafundisha maadili, mtu atajua cha kusikia na kisichostahili kufanya nini? Kusikia. Sasa leo masikio yetu yamekuwa wazi. Jana kasikia uzalendo, Leo kasikia jamani, huu sio uzalendo, maana ukiwa wazalendo unaharibiwa hapa. Tayari kulingana na shida walizo nazo unakuta wanaingia kwenye mtego wa yule aliyeweka. Kwa hiyo leo ashukuriwe Mungu kwamba sisi na serikali tukiwa kitu kimoja, hii kazi tutaifanya kirahisi.
Hampo kitu kimoja mpaka sasa?
Nasema hatuko kitu kimoja kwa sababu hii. Lazima kwamba serikali kama sisi tunavyoiombea serikali, serikali iwe na jukumu la kuona jamani, mahali pazuri ni wapi? Kanisani. Sawa. Na wao washauri kwamba unajua kuna mambo mengine yasiyowezekana kwa mwanadamu, yanawezekana kwa nani? Kwa Mungu. Mfano, juzi tulipokuwa na corona, isingekuwa serikali tusingetoka. Lakini serikali kupitia Rais Magufuli akasema kila mtu aombe kwa dini yake. Nasema wanaoomba Ijumaa waombe kwa kufunga na kuomba, wanaomba Jumamosi wafunge na kuomba, tumlilie Mungu. Anayezungumza tena wa Jumapili waombe. Tulipoomba akatoa kauli tusiwe na hofu, twende. Alipotamka kiongozi tukafanikiwa, hatukufunga nchi, mambo yakaendelea vizuri. Lakini leo mimi ninaposimama kwa nafasi yangu, ukiniachia, unajua serikali ndio baba wa wote. Serikali anaongoza kanisa, serikali anaongoza wazazi, walimu wote wanatokana na nini? Na serikali. Hasa serikali ichukue hivi vitu sasa ivitamkie wao, wakitamka lazima tutoboze. Leo wanadini tungesema watu wafunge, wangefunga wachache. Lakini aliposema serikali, bwana wewe kama ni mganga wa kienyeji na wewe omba kwa eneo lako. Mimi sitaweza kusema mshauri mganga wa kienyeji aombe. Mimi sitaweza kumshauri dini jirani aombe, nitakuwa nimempangia. Lakini serikali ikisema inasema kama baba.
Sawa, tu uzungumzie mfumo wa elimu Tanzania. Pengine unamwandaa kwa namna gani kijana wa Tanzania kuwa mzalendo kwa taifa lake?
Tukirudi kwenye elimu. Kwenye elimu, ili mtoto awepo, ni kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye elimu lazima washirikiane watu hawa
wawili.
Ili elimu imuingie mtoto lazima washirikiane watu hawa mwalimu na mzazi.
wawili,
Leo mwalimu akisimamia nafasi kama inavyopasa, mzazi anasimama. Mtoto wangu ulivyomlea hivyo sivyo mtoto wangu alivyozoea. Leo mpaka imefikia mahali mtoto haguswi, hapigwi, haonywi, na mtoto bila kumuonya kwa fimbo, kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha Methali sura ya 23 mstari wa 13, ameweka wazi hapa, usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Mwanangu, kama moyo wako una hekima, moyo wangu utafurahi, naam moyo wangu, naam viuno vyangu vitafurahi, midomo yako inenapo maneno mema. Unaona hapo?
Tukiachana na kipigo, kuna yale masomo ya uraia shuleni, bila shaka yanafundisha uzalendo.
Inafundisha uzalendo.
Kwa nini mpaka leo kizazi hiki tunakilaumu hakina uzalendo?
Tukianza hapa mwanzo, yani mimi bado nasimama hapa mwanzo kwamba ukishaanza mwanzo mbaya, fanya ufanyavyo. Samaki ikiwa imeoza kwenye tenga, leta samaki wengine safi, harufu itafanya nini? Itabaki wakati hawakuoza.
Lakini haya ni masomo darasani, walimu hawawajibiki ipasavyo.
Walimu wanawajibika, walimu wanafundisha, lakini ili akili ya mtoto ishike, ili ufahamu wa mtoto ushike, ni lazima kuwe na ushirika. Ngoja nikueleze. Mimi wakati nikikua nilikuwa sina baba mmoja. Maana ya kuwa na baba mmoja, maana yake baba anayenizaa yeyote, mtu mzima rika la baba ni baba yangu. Kwa hiyo barabarani nikifanya upuzi naonywa, nyumbani nikifanya upuzi naonywa, shuleni nikifanya upuzi nafanya nini?
Anaonywa. Leo nyumbani baba anaweza akasimama vizuri akatengeneza mtoto, lakini akitoka hapo nje anafanya cha kwake, maana baba hayupo. Ukimgusa kwambia hujui nakula nini na kunywa nini, baba yangu anajua. Sasa baba wa nje hana nguvu ya kuzungumza. Hichi ndio kimeleta shida. Sawa, mwalimu ndio atasema, lakini akiwa shuleni siku hizi kwako watoto wanaambiwa wasivae nguo fupi. Kwa hiyo akitoka nyumbani ana nguo ya nyumbani, akija anatoka sare, akitoka hapo barabarani ashavaa sare nyingine fupi. Sema nimemwona mtoto, sema mtoto wangu bwana hana nguo fupi, nimemshonea nguo ndefu mimi. Ona, anakuonyesha, lakini wanavaa tofauti. Sasa sisi tulikuwa tunabana, tukiwa nyumbani mzazi, tukiwa barabarani mzazi, tukiwa shuleni mzazi. Sasa mzazi yuko shuleni, mzazi yuko nyumbani, hapa katikati hakuna mzazi.
Pengine unadhani ni kipi sasa ambacho kimepelea katika mfumo wa elimu ili kuhakikisha kijana wa Tanzania anakuwa mzalendo?
Kilichopelea katika elimu, mimi walimu wanafundisha, sina mashaka na walimu.
Ndio.
Kwa sababu na mimi nimelea watoto, nimefundisha watoto, naona walivyo. Sawa, hakuna shida. Huku kwa wazazi wakati mwingine ndio nasema kidogo, lakini hapa katikati, mimi nazungumzia hapa kati hakuna kiungo,
ambapo ni kundi la kina nani?
Ni kundi hili la mtoto akitoka shuleni, si anatembea hapa barabarani, anakutana na akina nani, ambao hawa wanaokutana nao wangekuwa wazazi, wangechukua nafasi ya kuwaonya kama wazazi, lakini wamenyimwa. Kwa nini wamenyimwa? Mtoto wangu. Kwa hiyo anamjua baba yake, usimguse, maana hujui anakula nini na kunywa. Ukimgusa kama anaumwa. Kwa hiyo hapa katikati pamebaki wazi, wapendwa. Tungefahamu hapa katikati watu wakasimama. Bwana, mimi hata zamani nataka nikuambie ukweli. Ukisimama na mdada umesimama naye, umekaa naye, unashangaa tu mzee anatoka, haya nini hapo? Ukikuta unacheza mpira barabarani, wewe unakaa wapi? Unasema mtaa wa pili, mama akikuita utasikia una kiboko. Ukifika nyumbani ukisema nimechapwa na mbaba fulani, kuchapa na fimbo gani? Ukipewa fimbo huyo baba amelinganaje? Unaeleza mti, alikupigia wapi? Hebu simama, anakutani. Hakukupiga vizuri, angekupiga vizuri usingesema. Kwa hiyo nyumbani hofu, barabarani hofu ya kwamba nikifanya kitu cha kipuzi nitakutana. Sasa nyumbani anatengeneza vizuri, kule shuleni anatengeneza vizuri, hapa katikati hakuna mtu. Ndio maana akitoka nyumbani ni mtu mzuri mwenye akili, akija hapa kidogo ashapinduliwa, maana amekutana wale anaokutana siku zote.
Tunalitoaje sasa ili gap?
Ili gap ili tulitoe ni kwamba ni lazima kila mtu ajue wajibu. Kwamba leo nilitoa mfano katika kipindi kilichopita. Nikasema Mwalimu Nyerere alipoona hapa katikati pameharibika, hapa watu wanavaa nguo fupi mpaka hapa. Nakumbuka pale Moshi, sitasahau, akatoa wanajeshi la kujenga taifa. Wewe umevaa kagauni kafupi na mkasi kaka, wewe unataka kutembea uchi? Haya, tembea uchi, maana ni umetaka. Sasa hataendelea, inabidi arudi kwenye basi. Kesho hata kuja na kanguo kafupi, atavaa vizuri. Ni wa barabarani. Leo tukafanya hivyo, tukaenenda katika njia hiyo. Mimi nikifundisha huku, mzazi akifundisha huku, na barabarani kuwe na wafundishaji, na barabarani hakuna mwingine anayefundisha zaidi ya serikali. Maana wewe ukigusa lazima shida, si ndio? Lakini huoni serikali iliposema nisisikie, serikali siko barabarani, mambo si yametulia? Je, isingekuwa barabarani? Sasa leo hawa tusimame, hawa tusimame, hawa tusimame, lazima tutaivusha Tanzania.
Kama ndo kwanza unaungana nasi, ni kukumbushe tu kuwa kipindi hewani hivi sasa ni Gurudumu, na leo hii kubwa ambalo tunalijadili hapa ni kwa namna gani sasa vijana wa Kitanzania wanaweza kuandaliwa kwa ajili ya kuwa wazalendo na kulitumikia taifa hili la Tanzania. Hapa studio leo niko naye Stefan Mchamungu, yeye ni mchungaji wa kanisa la Christian Family. Niko naye hapa anazungumza mengi kweli kweli pastor, na zaidi anazidi kutupa lawama kwa mfumo wa malezi wa vijana hawa ambao kwamba wanaonekana hawajalelewa kuanzia ngazi ya chini. Hivyo basi yako mengi zaidi ambayo anazidi kuyazungumza hapa. Nikusihi tu mtazamaji wetu endelea kuambatana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale ambapo Tutakuwa tunalitamatisha gurudumu letu kwa siku hii ya leo. Pasta, nikirejea kwako tena, vijana wanalalamikia mfumo wa ajira, pengine changamoto ya uchumi pia ni changamoto inayowakumba vijana wasionyeshe uzalendo wao kwa taifa.
Niseme neno hili. Kila mtu aliyezaliwa
Ndio
ana baraka zake.
Ana baraka zake.
Yaani kwa vyovyote Mungu asingemruhusu aje duniani. Anakuja duniani kwa sababu ana baraka zake. Sasa leo kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu vijana wetu, mfumo tulioenda kuwajengea, wamejengewa kwamba ukisoma utaajiriwa. Hakuna kitu kama hicho. Leo fanya ufanyazo, hata zingefunguliwa, sijui hivi mtafungua ajira ngapi? Wote wakiwa wanafanya kazi, atakayenunua ni nani? Kumbe leo tuna nafasi nzuri, watu wangejengewa mfumo wa wao kujitegemea wao wenyewe. Elimu ya kwamba ndio nimesoma, nisome kwa kujua mazingira na kujua vitu vya kutenda. Leo angalia, mimi natoka Kilimanjaro, maji yote yanateremka yanaingia baharini. Nchi zinalalamika chakula hawana, sisi tuna mabonde. Leo watu tungewajengea mfumo wa kujitegemea bwana, vitu vingetendeka, mashamba yapo. Kwa hiyo mimi nadiriki kusema kwamba tumewafungia kwenye mfumo mmoja. Sasa tuongeze nini? Mifumo. Mifumo ambayo mimi nahisi mtu kujitegemea, jinsi ya kujitegemea.
Taasisi za vyuo vikuu tulizungumzia hili kundi ambalo linatoka chuoni mwaka huu na pamoja na miaka mingine, haliwaandai vijana kujitegemea zaidi?
Kuna kusikia na kuna kutenda. Kwenye mafundisho au kwenye elimu ni kusikia. Kwenye kutenda maana yake ni kuingiza kwenye nini? Vitendo. Kwa hiyo wao wanasikia, lakini wameshindwa kuingiza kwenye nini? Kwenye vitendo. Maana kwa hiyo kumbe tunapofundisha lazima tufuatilie hawa watu. Kama serikali tufuatilie. Maana leo mtajenga viwanda vingapi? Mungu ameweka mfumo tofauti bwana. Wewe unitegemee. Wewe unachojua sicho ninachofanya nini? Ninachokijua. Leo nikawa naangalia kila kitu ajira. Jamani, shule zitafunguliwa ngapi? Tuwafuatilie wameingia vitendoni.
Vijana pia kutaka kuajiriwa ama kutaka kujiajiri wao wenyewe ni kukosa uzalendo kwa taifa.
Hili nalo kukosa uzalendo kwa taifa, maana uchumi wa taifa lazima utadorora. Uchumi wa taifa utafanya nini? Wewe umepewa kuongezeka dunia ili kwa sababu uje na baraka zako, serikali ifanye nini? Manake leo ningeenda shambani nikalima, nikaja nikiuza, je, nikitoa kodi ninayotozwa kwenye kuuza mazao yangu, sitaingiza uchumi kwenye serikali, sitaongeza? Manake nitaongeza. Manake nikilima, mwisho nitatoka kwenye jembe la mkono, nitaingia kwenye kutumia zana, nikitumia zana nitapanuka, nikipanuka nitauza nje. Je, nikiuza nje mimi sitaizalishia Tanzania mapato? Maanake nitakuwa mzalendo. Sasa leo asubuhi ninashinda kwenye puli tap, sina kingine. Leo ninashinda, eti mtu mpaka leo anaona kwa kutokuwa na kazi anashindwa cha kufanya, anashinda kwenye nini? Kwenye puli. Leo ningeenda shamba nikaleta, jamani wa Tanzania tuna shamba nyingi kuliko wenzetu, si tungeuza? Maanake na mimi ningebuni kwamba nikiweka kiwanda changu cha mazao haya nikaweka namna hii nitauza nje, kama tunavyohamasishwa kwamba tupande maparachichi yana soko nje. Leo tunashindwaje kuingia shambani? Tunashindwaje kubuni cha kwangu? Siku zote sisi tunataka. Mimi siku moja nikawaambia vijana, mimi sasa hivi sina hata senti, lakini nikaamua kuishi Dar es Salaam nikapata chumba, naweza kuwa tajiri nyinyi bila kujua, mpaka mjue mimi nishanunua magari, nishaacha hiyo biashara. Kaambia bwana nini? Kaambia natembea mtaani nakuta lapa hili limekatika ni jipya. Hiyo ni ubunifu wangu. Lapa hili limekatika ni jipya. Nikilikusanya, nikilichukua, nikilitengeneza, nikiliwekea mkanda na kuambia nitauza bukubuku. Nyewe uzeni milioni 2 bukubuku. Si nitakuwa na pesa?
Nyingi, mpaka mgundue naokota huko majalalani, mambo yameisha. Huu ni ubunifu wangu niliotafuta kwamba hivi mimi kama mwenyewe nikitafuta ajira yangu mimi mwenyewe nitakosa?
Uzalendo kwa taifa Sawa.
Ni uzalendo kwa taifa.
Mwaka huu tumeshuhudia uchaguzi, Pastor, uchaguzi mkuu wa serikali. Tumeshuhudia vyama mbalimbali vya siasa vikiwania katika nafasi mbalimbali. Je, mazingira ya kisiasa nchini sasa yameandaa fursa ya kutosha kwa vijana kuwa viongozi? Viongozi ambao wataweza kulitumikia taifa hili.
Mimi kama mimi kwenye namna hiyo ya serikali sitaweza kuingia sana kama ilivyo, lakini kama nitaweza kuwa na mambo ya kujitegemea kama nilivyokushuhudia kwamba unaweza kubuni kitu chako, maana yake hutafanya kama hiyo siasa, hutaifanya kwa sinikizo, utaifanya kwa sababu umeiratibu mwenyewe ndani ya nini? Ya moyo. Sasa unapoifanya kwa sinikizo, hapo mbele ina mwisho, maana wewe ulifanya kuiga, haya yule aliyekuwa anakuambia hayuko, huoni utafeli.
Wewe kwanza unaamini siasa inamwandaa kijana kuwa mzalendo kwa taifa?
Siasa sasa kwa sasa hivi, siasa kwa sasa hivi, siasa, wanasiasa wengi wameshindwa kusimama kwenye nafasi ya siasa, wanafanya kitu kinachoitwa malumbano.
Malumbano. Kwa nini unasema hivyo, Pastor?
Nasema malumbano kwa sababu kila mtu anataka awe binafsi, hataki kwa ajili ya taifa, anataka kwa ajili yake yeye. Kwa hiyo atafanya vitu ambavyo hampi mwingine nafasi, anachotaka ni yeye aonekane. Unaona hiyo? Sasa hii ndio ilishinda siku zote kwa Ibilisi mpaka akafukuzwa kule mbinguni, kwa sababu alitaka upande wake, hakutaka upande wa mwingine. Kwa nini? Alifundishwa yeye kusababu Mungu aabudiwe. Sasa badala ya Mungu kuabudiwa akasema aabudiwe yeye. Sasa wengi tumekosa uzalendo kwa sababu wanataka masilahi yao.
Kwa mazingira hayo sasa tusitegemee kumuona kijana wa Kitanzania kilikomboa taifa kupitia siasa.
Tusipofanya mabadiliko ya kujua kwamba siasa si malumbano, siasa ni kujionyesha kwamba mimi nina uwezo kufanya zaidi ya mwingine. Uonyeshe uwezo wako kufanya zaidi ya nini? Ya mwingine, ili uchaguliwe. Kwamba mimi nitafanya hiki, nitafanya hivi kwa ajili ya taifa langu, na nikitoa ahadi nafanya, na nianze kuonekana pale kijijini. Sasa kijijini wenyewe hawanisapoti. Wewe unafikiri kwa ngazi za juu watanisapoti? Jamaa zangu hawanisapoti, huko juu watanisapoti? Hapa chini, kama ninavyoendelea kusema, hapa chini, hapa chini wakiniunga mkono, hapa juu ni lazima paniunge nini? Mkono. Maana hata mama hakupigii kura. Sasa wewe unafikiri hapo utaweza kuleta uzalendo? Kwa hiyo kumbe mama amenijua mimi ni mzalendo kulingana na tabia yangu, matendo, sio maneno, matendo. Sasa wanasiasa wengi tumeingia, tumeshindwa kuleta matendo. Watu wanaleta nini? Maneno. Ndio maana leo na kesho watashindwa kuitoa CCM. Kwa nini? Imeonyesha matendo.
Sawa. Kwa kijana wa Kitanzania, stadi zipi za maisha anazotakiwa kuwa nazo ili aonekane kwamba ni mzalendo katika taifa lake?
Kitu cha kwanza, ndugu mtangazaji, ili mtu aonekane ni mzalendo katika taifa,
Hususan tukimlenga kijana wa Kitanzania.
Tukimlenga kijana wa Kitanzania, narudi kwenye ile tabia alionayo. Akisimama leo niko hapa, ningekuwa sina matendo mazuri, sina tabia nzuri, ni vigumu sana kukanyaga hapa. Lakini kulingana na mlivyosikia kupitia hawa ambao wamefanya mnururisho na mimi nikaja, maana yake alisema kuna mtu mwenye sifa hii anaweza kufanya. Kwa hiyo kilichonileta ni matendo ninayoyafanya, maisha ninayofanya nini, ninayoishi, uzalendo nao uonyesha. Sasa leo ili nifikie hapo mahali, lazima tutoke kwenye maneno tuingie kwenye nini? Kwenye vitendo. Sawa? Leo nimesoma shule. Ni kweli leo watu wengi wanasoma ufundi. Kuna kusoma kwenye theory na practical. Sasa wengi wanapomaliza kwenye theory wanashindwa kuingia kwenye nini? Kwenye practical.
Sasa wanaposhindwa hapo, kitaonekana maneno hayaonekani. Practical ndio inafanya nini? Inayoonekana. Nilikaa na fundi mmoja amesoma mambo ya gereji sana, lakini hajawahi kushika supana. Kwa hiyo ametoka masomoni, akija hata kutamka supana anatamka, lakini haijui. Wale tusiosoma ambao ni kazi tumeijua kwa vitendo, tukawafundisha. Unaona hiyo? Ndipo nikagundua kwamba kuna maneno na matendo. Wengi wanakaa kwenye maneno wanapopata elimu, maana shuleni lazima tupate maneno. Kwa hiyo nikimaliza elimu lazima mimi niingie kwenye nini? Kwenye vitendo. Leo tumeshindwa kuingia kwenye vitendo. Kwa hiyo ndio maana unaona uzalendo unafika mahali unasua. Watu kwenye kusema unaona watu ni wazalendo, kwenye matendo sio nini? Sio wazalendo.
Na pengine wewe unaamini kwamba zipo sekta ambazo zinahitaji zaidi nguvu ya kijana kuliko sekta nyingine?
Vijana tumetoka kwenye eneo tunasema wazee wamepitwa na nini? Na wakati. Sasa mtangazaji, ukishasema wazee wamepitwa na wakati, utajifunza kupitia kwao. Na ukishindwa kupitia kwao, hutaweza kuingia kwenye matendo, utabaki na elimu. Kuingia kwenye matendo utafanya nini? Hutaingia. Kwa hiyo ukichukua elimu na kujifunza kwa matendo ya hao waliokutangulia, lazima elimu yako itakusaidia. Limeandikwa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya Lakini huyu mtu ni daktari, amekaa anashika anavuta nini?
yako.
Ina maana hakusoma. Amesoma lakini hajaingiza kwenye nini? Kwenye matendo. Kwamba mimi nimesoma nikagundua hii nikiichukua inaharibu mapafu. Kwa hiyo sitafanya nini? Sitavuta. Lakini kwa sababu ameshindwa kuingiza kwenye vitendo.
Sasa utandawazi ndio chanzo cha yote haya ambayo tunayaona mpaka kijana wa Tanzania asiweze kuonyesha uzalendo wake kwa taifa.
Ninaweza kukataa kwenye utandawazi kwamba hii simu nisingekuwa na mawasiliano na yenyewe nisingepata nafasi ya kuja hapa. Lakini kwa mawasiliano nimekuja. Ina maana au haina maana? Lakini kulingana na maadili, mporomoko wa maadili, ulipoporomoka maadili, sasa hii mtandao wanaotumia vibaya badala ya kutumia vizuri.
Kwa hiyo teknolojia ina nafasi gani kwa kijana wa Tanzania?
Teknolojia ina nafasi nzuri sana kama mtu ana maadili. Sawa na moto, nilishasema kwamba moto unafaa kupikia, lakini ukitumia vibaya unaunguza. Sawa? Na kinachosababisha utumie moto vibaya ni kutokuwa na nini? Na maadili. Sawa? Kwa hiyo hii imewekwa vizuri, lakini kama wanavyodanganya watu leo wasimame kufanya visivyostahili kufanya, ndivyo na wao kwenye mtandao wao kwenye hii teknolojia wanatumia kuleta uharibifu. Sasa ili nisiingie hapo, lazima mimi nikae kwenye maadili. Sitagusa hizo eneo, nitagusa eneo zinazofanana. Biashara hapa kwenye teknolojia, Siku hizi angalia watu wa mgombani kwenye mabasi bwana. Wewe unaangalia tu basi gani limeondoka, city number unachagulia kwenye basi, unanunua, biashara inaisha. Kwa hiyo stendi hakuna kugombana. Si teknolojia hiyo inakuwa vizuri. Sasa leo tunaitumia vibaya kulingana na tabia zetu tulizo nazo. Kwa hiyo bado mimi sisemi kwamba inamharibu. Bado kuharibu kuko huku kwenye kutengeneza maadili.
Maadili.
Yakiporomoka lazima watu.
Tukiachana na maadili Pastor, pengine sasa ni vikwazo vipi vingine ambavyo vinamzuia kijana huyu wa Kitanzania ambaye tunaamini ndiye nguvu kazi kwa taifa ili asiweze kuonyesha uzalendo wake katika taifa?
Kama nilivyokwisha kusema kwamba wameshindwa kuingia kwenye vitendo. Sasa anaposhindwa kuingia kwenye hivyo vitendo, maana yake anakosa mahitaji yake.
Changamoto binafsi tukiachana na hivi vya masuala ya vitendo pamoja na malezi, kipi kingine ambacho kinawazuia vijana wa Tanzania?
Kinachowazuia, ninaposema matendo, maana yake ni kitu kinachonihusu mimi kutenda. Wewe ndio unayetenda hapa. Kwa hiyo hapo umeingia, uliposoma umekuja kwenye nini? Kwenye matendo. Sawa. Kwa hiyo inalenga mtu binafsi. Kwa hiyo leo kile nilichofundishwa, nimefundishwa mimi kama mtu binafsi, nimepokea mimi kama binafsi, nimetoa ada mimi kama binafsi. Kwa hiyo nikirudi mimi binafsi, nikiingize kwenye matendo mimi binafsi, ili nisiwe na uhitaji. Maana nisipotumia ile elimu niliyokuwa nayo, sasa nitakosa uhitaji. Nikikosa uhitaji, lazima nifanye kisichopasa.
Maana nina shida.
Hakuna labda mifumo kandamizi ambayo inawakandamiza vijana?
Mimi mkisema mifumo kandamizi, mimi bado nitakuwa nimekataa. Mimi sikusoma. Mimi mwisho nimepakana darasa la 7. Lakini leo maisha yangu ni mazuri. Nani amenikandamiza? Hakuna anayeweza kuzuia baraka zako bwana. Maana mimi sinatoka kijijini. Wewe si uko hapa, nani anakuzuia? Hakuna anayekuzuia. Wewe unajizuia wewe mwenyewe kulingana na tabia na mwenendo ulio nao. Ukiachana, Mungu ndiye mgawa baraka. Tumeshindwa kupata baraka kwa ndugu wa mitaani kutubariki. Kwa nini? Nimetenda matendo mema. Barikiwa ndugu yangu. Kila mahali unakubalika, kila mahali unapendeka. Nani asiyekutaka? Mimi nilikuwa fundi wa kujenga. Nilikuwa naitwa kila mahali kwa sababu mimi ni mwaminifu kwenye kujenga. Sasa ninapokosa uaminifu, ninapokosa hayo matendo, huoni tayari sasa watu wengi wataniita tena kama fundi. Leo naendesha bodaboda, si mwaminifu. Mimi nakuja, uko wapi? Oh, niko hapa sasa hivi nakuja. Niko mtaa huu hapa Kinondoni. Kumbe yuko Mbezi. Sasa mtu anasubiri mwisho hamuiti kwa sababu amemdanganya, ameshindwa kuwa mwaminifu vitendo. Sasa leo ili tuvuke, lazima unapo kijana, ili usiwe na kikwazo, unapotoka kwa elimu, ingize kwenye nini? Kwenye vitendo. Usiwe mvivu, wajibika. Usilale, wajibika. Unamgoja nani? Wajibika.
Pengine sasa sio wakati sahihi wa kijana wa Kitanzania kumwamini katika nafasi kubwa za taifa kama waziri mkuu na makamu wa rais.
Wako mpaka leo wamewekwa, wako. Kwa hiyo ukijibidisha, ukiingia kwenye matendo kama ninavyosema, tabia yako ikionekana njema, ukionekana umzalendo, ukionekana unafanya kwa ajili ya faida watu waone, nani asiyekuchagua? Hata mimi rais nitakuchagua wewe waziri. Kwa nini? Kwa sababu kwa matendo yako naona utanisaidia kwenye kazi unayofanya nini? Ninayofanya. Lakini matendo yako sio mazuri, wewe sio mwaminifu, nitakuchaguaje? Maana utaniaibisha mimi kama kiongozi niliyokuweka uniwekee hapa. Maana yake kwa sababu mwaminifu, maana hutasimamia kazi vizuri. Saizi ungekuwa unazurura huko, nani angekuweka? Lakini kwa uaminifu ulio nao unasababisha uaminike na huyo aliyekuweka hapa, maana unafanya kazi. Leo umefanya kazi, ni haki kupata mshahara. Hata Biblia inasema asiyefanya kazi kula na asifanye nini? Asili. Sasa wengi tunakaa bila kazi tukilalamika hatuna kazi badala ya kujitafutia kazi.
Sawa. Tunawezaje sasa kumtumia kijana wa Kitanzania katika kusukuma ajenda za taifa?
Tukitaka kumtumia vijana ni kama nilivyosema kwamba lazima kijana, sisi kama viongozi wa dini tusimame kwenye nafasi zetu. Wewe kama kiongozi wa serikali simama katika kumtengeneza kijana na kumsapoti afikie malengo yake. Mimi kama mzazi nihakikishe ninafanya kazi hiyo ya kusapoti mpaka afikie malengo. Unakuta mambo yatakuwa yamefanya nini? Yamenyoka. Kwa nini? Mimi ni mlezi wa watoto. Nilipoweka kile chuo pale, maana yake ninaalika watu, anayekubali aje. Usiulize ada, usiulize nini. Sisi hatulipi ada. Unakuja unafundishwa. Alikuwa na tabia mbaya, tabia itakuwa nini? Nzuri. Wamekuja waliokuwa wanakula madawa ya kulevya, leo ni wachungaji, tushatengeneza. Walikuwa wamekuja watu walioharibika, walevi na pombe, wasiofanya kazi, leo tumewatengeneza, wamekuwa vizuri, leo ni watumishi. Kwa hiyo tumekuwa na chuo hicho cha kutengeneza. Kwa hiyo ninajua kwamba kama wengi watasimama kwa nafasi kama nilivyosimama mimi, tutaliokoa taifa na vijana watafikia mahali tunapotaka wafikie.
Sawa. Wapo vijana wa Kitanzania wanaokusikiliza hivi sasa. Zungumza nao sasa ili waweze kujua haki na wajibu walionao katika taifa hili.
Cha kwanza, ukitaka kijana uvuke, lazima ujionyeshe kwa watu, matendo yako yakubalike.
Kijana wa Kitanzania.
Kijana wa Kitanzania. Usipoonyesha matendo yako kwa watu wakakukubali, maana lazima hiyo watajiwekea nini? Ulizo kwamba huyo kijana yukoje. Lakini pale matendo ninapoishi na watu pale, ni njia kubwa ya kunifungua. Hata nikiwa kule utasikia kuna kijana yuko mahali fulani.
Yule kijana anafaa sana, mlete. Kuna kijana yuko mahali fulani, mlete. Kuna kulingana na matendo yako. Sasa tabia unayoifanya hapa ndiyo inayokunyima kijana, ni kizuizi kikubwa cha kukuzuia kijana usione nini mbele, kulingana na nini? Na tabia. Hawa ndio watakao kuuza.
Serikali ifanye nini ili msaidie kijana wa Kitanzania?
Serikali ina wajibu wake. Serikali ivunje vile vianzilishi vya hizo tabia. Mfano hapa Dar es Salaam na mikoa mingine kuliwekwa wakati kwamba watu asubuhi kazini, ufanye kazi, kama ni kufungua baa tunafungua saa fulani, ndio saa za starehe. Leo kutoka asubuhi mtu amelewa, huyu kijana tushamharibu. Leo ataonekana baani, ataajiriwa kazi na nani? Ndio maana hata serikali ikiajiri kazi inasema mtu mzoefu. Sasa wewe atakuwaje mzoefu wakati amezoeza asubuhi kunywa pombe? Kwa hiyo serikali isimame kwenye nafasi kwamba hii ni marufuku. Starehe, mtu akitoka kazini starehe. Jamani, kazini tunafunga saa ngapi kazi? Ni saa 9. Kwa hiyo kuanzia saa 10 watu wafungue baa, twanga baa, mwisho saa fulani watu waende wakalale kwa maandalizi ya nini? Ya kesho. Sasa amelala, amelewa. Asubuhi ni daktari ameenda. Tayari simeleta shida. Kwa ili kijana aende, serikali isimame kwenye nafasi. Sisi wachungaji na sisi tukaze mkanda kwa kumwomba Mungu. Nataka nikwambie tutavuka. Vijana wenye nguvu ambao wamemaliza elimu sasa, kama unavyosema wanachuo, wanachezea kwenye nyanja hizi mbili, kanisa na serikali.
Pastor, mimi nikushukuru sana.
Amina.
Nashukuru kwa wakati wako.
Amina.
Karibu tena Star TV.
Nipo tayari, maana naipenda nchi yangu. Na mahali hapa napapenda kwa sababu mawazo yangu yatafikia wengi, wakiyakubali watachomoza. Maana mimi nilikuwa kijana wa jana. Maana mimi nilikaa katika hali hiyo nikaijua, lakini nilipukana nayo. Leo na maisha mazuri. Mimi sikuajiriwa bwana. Mimi ni mchungaji.
Sawa, tutapata wakati mwingine wa kuja kuyazungumza hayo Pastor.
Amina.
Kikubwa ni kushukuru sana kwa wakati wako.
Asante bwana. Na mimi nakushukuru kwa kuniona nastahili kuja kusema. Mungu awabariki sana. Mimi ni nani hata nionekane katikati ya Watanzania, lakini ni kwa sababu yenu.
Sawa. Na mtazamaji wa Star TV, sisi tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Gurudumu kwa siku hii ya leo, na hapa studio leo nimepata bahati ya kuwa na mchungaji Stefano Mchamungu. Ni mchungaji wa kanisa la Christian Family. Nimekuwa naye hapa na imekuwa ni wakati mzuri kabisa ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kwamba ni kwa namna gani kijana wa Kitanzania tunamwandaa kwa ajili ya kulitumikia taifa. Uzalendo kwanza jamani. Vijana tumewaswa tuwe wazalendo. Inabidi basi tuwe wazalendo katika kulitumikia taifa letu. Tamati ya Gurudumu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Emmanuel Mwela, asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi maridhawa kabisa kutokea hapa kwetu nyumbani Star TV.